So guys, as I was out yesterday, huh? Nilipata ule mwanaume kuna ukimwi amekuja kutusi bibi yangu. Tulieni. Hata situsi Samira. Samira, I'm telling you. Akina Sabrina waliogopa kuandika kwenye. Naenda kuandika mpaka wazazi wako. Cheze na mimi. Mimi hakuna penye utanipeleka by the way. Hakuna penye utanipeleka. Hakuna. Hakuna penye utanipeleka Samira. Ile takataka inapatia wasichana ukimwi ilikuja kutusi bibi yangu. Bibi yangu has never even addressed. Bibi yangu sio malaya. Chai imeiva. Bibi yangu sio malaya. Ah, wacheni atakuwa live. Tulieni. Akiwa live mniambie. Samira akiwa live mniambie. Hata sasa ni kazi yake I want to do. I want to mind Samir for a living. Sitaki hata kuongea mingi. Guys, I'm telling you, give me a benefit of doubt. Naenda kwa kina Samir. Driver wake ameniambia jina, kila kitu nimeandika hapa. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya usiku yote. Kila kitu nimeandika hapa. Hii naenda nayo location, village venye naitwa, boma venye naitwa, jina mamake, jina babake, kila kitu kwa hapa. I'm going to Kisii County. Tulia. Na mtu amini. Mtu anatusi aje bibi yangu? Bibi yangu hajai ongea. Bibi yangu hajawahi ongea. My wife has never addressed anybody. Why was Samir addressing my wife? Mwanaume ameshindwa kuoa, kazi ni kupewa wasichana wa Kenya ukimwi, unarudi US. Who doesn't know Samira kuna ukimwi? Ha? Kazi ni kuja kujifanya venye anapenda wasichana. Kwanza Sabrina, nendeni mjipime. Captain Samira kuna ukimwi, endeni mjipime. Endeni mjipime. Hivyo tu, endeni mjipime. Nimewambia mapema, endeni mjipime. Hiyo takataka inakuja aje inani address? Ina address bibi yangu? Ha? Imezoea kulala na mama laya, anapea dame 10,000 anadinya. Anapea, alidinya mpaka ule Lucy. Ule Lulusi wa KRA, sijui KRA. Alafu anakuja kutusi bibi yangu. Captain Samir, kumamako wewe, kumamako. Kumamako kabisa mara 10. Unatusi bibi yangu. Baba yako amekonda ni kifo inaua ushago. Baba yako ukimwi imekula inakune kufa inakufa. Mama yako ameuza kuma kwa kijiji akachoka. Wewe unakuja kukunitusia bibi. Taka taka kumamako wewe. Anapeta amekondeshwa na nini umbwa hii? Ha? Kumamako. Alafu inakuja kuitusia bibi. Zoea matakataka unadinya. Leave my wife alone. Leave my wife alone. Sawa sawa. Leave my wife alone. Hata in fact there was no way I had addressed Captain Samir. Nilikuwa nimeacha hizo Captain Samir ni zile takataka hata yuko US by the way. Captain Samir hata yuko US. Ni zile takataka zilienda kukua mechanic Sudan. Hata nakuja kuniadresia bibi. Wewe ngoja Samir. Picha yako niko nayo. I'm telling you. Tulia. Mimi bwana guka yangu alikuwanga mganga mkubwa huku Ushago. Wewe tulia. I want to teach you a lesson. Guys, hakuna vile Samir angetusi. Mimi hata jana sikuwa live. I was not live yesterday. I was not live anywhere. Nilishuka kwa live Evans na hivyo ndio nilizima simu. I had a very serious issue the whole of yesterday. I was not even, though even those who ordered their clothes, ndio hizi hapa. Venye zililetwa mzigo venye leta hapa sijapack anything. Iko hapa yote. Sijapack anything. Venye nilitoka tu soko hivi nikaweka hizo vitu chini, I had to attend to other things. I was never live anywhere. Alafu kuma mamake inakuja kunitusia bibi. You mention names. You think Samira una maisha. Kama boma yenyu inakaa boma yenye watu walihama. Kazi ni kupea wasichana pesa na kuwadinya, kuwalamba kuma. Wewe ni umbwa. You are a very useless man in the society. Tofauti yako na mali safi ni labda wewe unahamusha. Hakuna kitu kingine. Taka taka. Mtu analinda watu wako na ukimwi US. Anakuja kupea wasichana wa Kenya ukimwi alafu natusia bibi. Captain Samir, tutapatana. Tulia. Tulia, utanipigia tu simu, usijali baba. Utanipigia tu simu wewe. Nyama ya namba yangu uko nayo. Utanipigia simu. Utanipigia simu. Wewe utanipigia simu.
Wewe utanipigia tu simu. Chokora imetoka US na kuja kulala na wasichana desperate Kenya, nafikiria iko na maisha. How many US people have we seen? Wangapi wametoka US Kenya, guys? How many people have we seen wametoka US wakakuja Kenya? How many? Ha? Hata nakusema bibi yangu ati nilala na bibi yako Captain Samir. Wewe hata ukilala na sister yangu na kata mbora yangu milele. Uwezi wapea ukimwi, hawezi pea sister yangu ukimwi. Wacha bibi yangu. Leave alone the clout chasing. The moment wewe nimeona umelala na sister yangu nampiga risasi. I swear. Na huo sister, ukilala na sister yangu hata moja hivi out of the two I have. Hata moja hivi nampiga risasi. I'm promising you. I'm promising you. Ukilala hata na sister yangu moja hivi out of the two, nipate umelala na yeye, nampiga risasi. Nimekupromise. Sawa sawa. Wale sio wajinga unaweza pea kwa 10,000. Mwanaume ako US na English ya huyu kijana yangu. Kazi ni kufungua live. Oh, okay. At what time do Samir work? Samir anafanya kazi saa ngapi? Samir anafanya kazi saa ngapi? Ha? Samir anafanya kazi saa ngapi US? Naenda kwa kina Samir. Mimi bora mtu asini advice huu keni utauliwa. Asijaribu. Mtu asijaribu kuniambia because I was not live the whole yesterday. Sawa sawa. I was not live the whole yesterday. Jana hata sikuwa hata TikTok, hata sikuwa live, hata WhatsApp sikuwa. In fact, those who tried to reach me out, I was never even responding to calls. Yesterday was a certain day to me. Okay? And then anaanza kutusi Mkolo, Baba T, Xtian, anatusi watu wako na sasa Samira kuna maisha gani guys? Mumeona kwa kina Samir venye kuna kaa? Nawaletea. Sawa, msijali. Nawaletea. Msikuange na mimi sasa, me I mind people's families for a living. Tulie, nawaletea. Right now niko na gari, I don't need to board a vehicle. Na ni fuel naeka naenda kwenye naenda. Tulieni. Tulieni guys. Sawa? Tulieni. Tulieni kabisa, information yote nimepewa, jina ya mamako, kuma mamako yote, babako na makende zake zenye zimeoza, yote familia yako yote nimepewa jina ya kila mtu. I'm going to your family. Si wewe umeguza familia yangu? Sasa nakuja. Sawa? Waambie any visitor can come any day. Anaitwa Collins Omondi. Waambie nakuja. Taka taka. Wewe wazazi wako wamekonda kwa karibu kukufa kwa kijiji, hata watu wapei pesa. Pesa zako za kudinywa mkundu unapea wasichana huku, unawalamba nazo matako. Unakuja kuniadresia bibi yangu. Leave my wife alone. Captain Samir, I'm de. Wacha niseme dare. Nakupea chance. Leave my wife alone. Sawa? Yeah. Leave my wife alone. Nitusi, mimi ni Collins Omondi, mimi ni mtu nimetusiwa mpaka na others. Leave my wife alone, Captain Samir. Leave my wife alone. Hakuna TikTok ambayo itusi bibi yangu because she minds less of TikTok things. Anakula vizuri, amenona, hajakonda kama zile malaya unadinya Captain Samir zile unapea ukimwi. Okay? She's doing good, akanalea mtoto wake, anafanya shughuli zake. Leave my wife alone. And I am promising you. Na kupromise mabaya kabisa. Mimi ni Collins Omondi. Sawa? Ukipenda ufanye venye unafanyanga huku Kisii. Nasikia huku Kisii uko na historia chafu ya kupea wasichana mimba, unatoa unaenda unapeleka Illuminati. Na story yote niko nayo. Sawa? Nini ilifanyikia mimba ya Nyaboke? Hii takataka ilitoa mimba ikaenda ikapata pesa. Inapeleka watoto Illuminati, ni inanyonya damu ya watoto na ati msichana mimba yake inatoka ikiwa 8 months, ikiwa 7 months. I'm telling you, leave my wife alone. Hivyo tu, if you want peace, mimi guys, me I have no respect for wazazi wa watu. As far as mtu aheshimu familia yangu, I have no respect for familia yako. Na msikie baba yake amekonda ni kama kuna ukimwi kwa kijiji. Nitakuja nianike hapa yote, nianike mama yako hapa, nianike kuma mama yako hapa. Wewe unacheza na mimi bana. Wewe niguzie bibi tena uone. You think I'm here to enjoy TikTok views. Ni guza bibi yangu. Sawa? Guza bibi yangu. Guza bibi yangu. I know Captain Samir ako kwa cult. Mimi ni kuna vitu sijaitaka kusema juu Samir amewahi ni buy hoodie hapa. But Samir, I know. Nyinyi hamjui Samir anafanya kazi gani. Who knows what Samir does? He's not a captain.
He's not a captain. Hata Samir na ndege ni kama maji na kerosene. So what do you think anafanya kazi gani? Ha? Mimba ya Nyaboke si ilitoka. I had to call Nyaboke yesterday evening. I had to, akaniambia ati yo, ati yeye achukue mimba imetoka, Samir akamwacha. Msichana mwingine anaitwa Christine Kisii. Ameimba alitoka, Samir akamwacha. Mwingine anaitwa ule, what was this name? Shit. Kidogo ni washo. Mary Kemunto. Unapewa wasichana mimba, unatoa mimba, unapeleka damu kwa Illuminati, unatajirika. Captain Samir, tulia. Sawa sawa, tulia. Mimi nakupenda na napenda venye unatusi bibi yangu. Sasa tulia. Okay? I don't want to talk much, guys. I'm very much upset. Guys, bibi yangu has never even addressed, hata funguangi live. Alafu maskini hizi takataka za kufiriwa mkundu inakuja kutusi bibi yangu. And then when I talk, people like, oh, Collo ni mbaya. Guys, mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya. Na hata ubaya wangu ijakuja. Tulieni. Tulieni tu. Mimi sina wasiwasi. Sawa, tulieni. Si alitusi bibi yangu. Baba yake si ndiye ile ukimwi na huwa ushago. Mama yake pia vile vile. Nakuja kuanika hapa. Tulia. Nakuja kuanika hapa, hapa, hapa kwa hii platform. You will live to respect other people's families. Hakuna kitu kama hii. Mimi siwezi kaa hapa alafu mamalaya ingine yenye inapewa wasichana ukimwi left, right and center inatusi bibi yangu. Malaya ingine yenye kuna ukimwi left, right and center inatusi bibi yangu. Sawa. Sawa sawa. No problem. Sina ubaya leo asubuhi, okay? Yeah. Sina ubaya leo asubuhi. Yesterday I got baptized. Sina ubaya. Sina ubaya leo asubuhi. Lakini tulieni. Sina kwa kina Sabini mnataka kuona venye kunakaa. Ha? Sa, unless ajenge saa hii. Hata unless aweke hata fence saa hii. Okay? Yeah. Labda aweke hata fence kwao saa hivi inaongea. Tulieni. Tulieni. Hizi mtu hawezi tusi bibi yangu hivyo. Ati kuma bibi yako lo, sijui kuma guys. Guys. Liz is barely 20, sijui 21, 20 years old, 21 years old. Alafu takataka malaya mwenye kuna ukimwi. Captain Samir anakuja kuanza kuniadresia bibi. Takataka ya sewage. Takataka yenye hata mtu hawezi pia kuuma, analala na zile nini, desperate people. Sawa. Msikuwe, sina ubaya this morning, okay? Sina ubaya this morning. Anything I'm going to do, but mimi mtu asini advice. Mimi, you know, you guys know I don't take advices. Okay? I do what I want to do on personal levels. Hizo ni ujinga. Hizo ni sasa siangeni tu mimi kwani nini mimi ni mtu nimetusiwe TikTok mpaka nimeweka matusi kwa forehead. But why was Captain Samir addressing my wife? Anaweza oa. Captain Samir, you are twice older than me. You are twice older than me. Niliona ID yako. You are 30, is it 41 or 39 years old? 39 years old. Okay? I'll be 39 years old in the next 14 years. When my son will be in class 8. Unanisikia vizuri? Ndio nitakuwa 39 years old. Kijana yangu akiwa class 8. Wewe uko hapo unani address. My wife is 21 years old. You are exactly the same age years old as my wife. Twice. At 49, is for not at 49. At 49 years old, Samira na address. Mtu hujaoa, watoto wote umepeana wanawake mimba ukapeleka Illuminati, hakuna mtoto uko nao, hakuna damu yako nje, uko hapo kazi ni kudinya mamalaya. Mama na unapewa pesa, unapewa ukimwi, unapewa pesa, unapewa ukimwi, unapewa pesa. Samir, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga kabisa kumamako. Kumamako wewe. Wewe ngoja uone. Hiyo nakuja kuleta hapa mama yako na babako hapa kwa hii platform. Hapa. Na Samira akiwa live mnipigie. Sawa? Yeah, akiwa live mnipigie. Sikuwa nataka kupigana na mwanaume lakini tulieni sasa. Hizo ni ujinga guys. My wife has never addressed any TikToker. Hata Liza kwange na haja na TikTok. She only scrolls TikTok.
Only scrolls TikTok to see what is happening. See, I don't even remember when last was my wife live on TikTok. Alafu kumamake inakuja kuniadresia bibi. Sawa, nimekubali. You've won. Sawa, you have won. You have won. What is story ishi hapo? Umewin baba. Hiyo story imeisha hapo. Taka taka. Bibi yangu has never hata jaifu. I don't even remember when last Liz. Ndio hata Liz afanye video. I beg that lady 100 times. Ndio hata afanye hizo video mnaona anafanyanga. Hatakangi anything to do with the people. Alafu malaya kumamake inakuja kuniadresia bibi. Nikiwa nenda naoa, yeye anasambaza ukimwi. Mimi naoa, yeye anasambaza ukimwi. Mimi naoa anasambaza ukimwi. Hapa nakuja kuniambia hapa ati after kulala na malaya za Kenya. Nani ameona video Sabrina akiwa anaanika kinembe nje? Au si malaya alikuwa lala na wao? Alafu nakuja kuniadresia bibi yangu. Wewe Samir, tutaheshimiana. I swear. Tutaheshimiana. We will respect each other. Tulia tu. Tulia tu baba. Nimepigia hata sijui nimepigia, sitaki kusema nimepigia nani, utaenda kumwataka. Nimepigia driver wako akanipea all details. Jina mamako, kuma mamako, makende za baba yako zote nimepewa. Nimepewa mpaka jina ya boma, jirani yenyu na takataka penye mamako anaendanga soko. Sasa cheze na mimi. Sawa? Yeah. Cheze na mimi. I'm going to bring them here on TikTok. Here. Hapa. Hapa. Hapa naenda kuwaleta hapa one by one. Nimepigia Thomas. One by one hapa hivi. One by one. Babako ukimwi na huo ushago. Wewe kwa TikTok unapea wasichana ukimwi. Ati pep pep. Wewe ni kumamake msenge wewe. Wewe uko na nini? What do you have? What do you have? You can't even express yourself in English. What do you have? Kumamako. Nihan, na Nihan unaka Nihan usiingie box utapata ukimwi. Usiingie box. Utapata ukimwi. Samira kuna pesa gani? Samira kuna pesa gani? Taka taka. Atuzi bibi yangu. Sawa? Eh. I'm daring you. I'm daring you. That is wrong, guys. That is wrong. That is wrong. That is so wrong. That is so wrong. Bibi yangu hajai tusi hata mtu. Bibi yangu hajai tusi, Liza hajai tusi hata mtu. That is so wrong. It is so wrong. Hata mimi angenitusi. Mimi akitusi, mimi naitwa Collins Omondi, mimi hakuna kinakopanga. Hata mimi angenitusi na make sense.
Good job.
Kazi ni kutoa watoto watu kafara. Guys, pale ushago. Eh? Pale ushago, wacha niwaambie. Nyaboke alitoa mimba ya Samir. Nikafuatilia kapata kumbe hata si alitoa mimba. Nyaboke, Captain Samir alipatia mimba. Mimba kafika 4 months, mimba ikatoka. Samir kuanga na huyo kitu. Kuna mtu ushago kwetu anafanya the same thing. Watu namjua sana, sitaki kumtaja hapa. Anakupea mimba, mimba inatoka. Wasichana wawili, watatu, wanne, mimba inatoka. Ananyonya damu za hao watoto kutajirika. Sawa sawa? Yeah. Damu ya watoto kutajirika. Samir, hujai nilisha baba. Sawa? Yeah. Huyo bibi anataja hata kuna maisha kuliko malaya unalalanga na wao. Sawa sawa? Unanielewa? Hajawahi toa mtoto wake rituals. Sijawahi toa hata damu yangu rituals. Hakuna mtoto wangu mwenye mwahi sikia sijui. Umeona hapa TikTok ikisema tio sijui nifanye nini? No problem. Sawa sawa. No problem. Hizo balance za mfuko unapea anapenda, unapea Sabrina, unapea Lucy, unapea, unafikiri sasa uko na pesa. Huh? You think you have money? So, okay, umedate Hana hiyo time. Ni nini imebadilika kwa maisha ya Hana kama si kukonda? Okay, let us be honest. What has Hana done since aanze kudate Samir? Nyumba yake ni ile ile. TV yake ni ile ile. Curtain zile zile.
What has she done? Nauliza tu. What has Anabeta done since alianza kudate Samir? Kama si kukonda. Nyumba ni ile ile, kikombe ni ile, remote ni ile ile.
Introducing.
Amefanya nini? Amefanya nini?
1, 2, 5, 6, 7, 8, 10.
Alafu takataka kumamake na kuja kuitusia bibi. Sawa. Guys, mtu asini advice sawa? Wacheni iende hivyo hivyo. Samira hakuna kitu kwa guys, Samira hakuna kitu kunayo. Get it from me. Hata stories za kwenda Samira Ken alipewa 150,000 na rafiki yake ndiye akaenda US after kumiss flight. Alipewa 150,000 alienda kukopa ndiye akamiss flight. Nyinyi sasa hakuna kitu Samira kunayo guys. Hakuna kitu Captain Samira kunayo. Ile kidogo alikuwa nayo pocket change alienda nayo Dubai. Kurudi Dubai pesa ikaisha. Akahire V8 for 2 weeks, pesa ikaisha. Of late hakuna, he is very relevant. Sasa anaanza kutaja watu, anaanza kutusi Mwiti, kutusi Kolo, kutusi nani? Niliona alitusi MC Xtian, alitusi MC Chris, alitusi. Who is that? Who is Captain Samir?
Hari, kuja.
Tofauti ya Captain Samir na takataka ni nini? Labda Captain Samir anaishi kwa nyumba. Kumama yake. Huyu ni nani sasa? Who is Captain Samir? Akatusi Baba Talisha. Alitusi Baba Talisha vibaya sana. So who is Captain Samir to people? Which type of a man is that? Mwanaume gani anatusi wazazi wa wasichana after ameshadinya msichana? Anakuja kuandika, what type of man is that? At 48 years old kumamake. Eh bwana, mimi niguze bana. Sema kichwa yangu ni kubwa, naishi Kayole, naishi wapi, nini nini nini, lakini wachana na bibi yangu. Sawa, wachana na bibi yangu. Last time Nyakwara alitusi bibi yangu, account yake ilienda kabisa. The last time Nyakwara Janeko alitusingi bibi yangu, hajaiona account yake ya TikTok mpaka leo. Muulizeni. Hata yeye anajua. Anajua. The last time Nyakwara aliguzanga tu Liz ati yo, sikia Liz amefanya. Hivyo ndio account yake ilienda. I don't have that time. That is the last time. Wachaneni na Liz manze. Wachaneni na Liz kabisa. Sawa. Kumamako Samir, wachana na bibi yangu kabisa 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 kabisa. Kabisa kabisa. Wazazi wako wamekonda ushago. Wamekonda ushago hata ni kufa wanataka kukufa. Wape afya. Enda uandike nurse. Hizo pesa za kudinya malaya, peleka nurse kwenye ushago. Sawa sawa, you are a very hopeless takataka. Peleka manurse walinde bibi yako ushago. Wazazi wako ushago. Watakufa na ukimwi. Peleka manurses walinde wazazi wako ushago. Ndio waanze kudinya malaya za TikTok. Umbwa na wavalishe pampers takataka hii. Wewe unakuja kuniaddress nini? Umeona nikishow off TikTok? Umeona hapa nikijifanya niko na pesa? Koma bibi yangu. Sawa? Koma bibi yangu. Hata urembo ya bibi yangu mamako hata arudi msichana hawezi fikia. Kumamako wewe. Ni takataka gani umedinya Ana Benta, Sabrina, hizo Lucy, Kiari, hizo takataka umepea kaswende na ukimwi. Nani anaweza fikia Liz? Hizo takataka umedinya nani anaweza fikia bibi yangu kwa urembo? Nani? Sema saa hii, umbwa. Hizo takataka umedinya nani anaweza fikia bibi yangu kwa urembo? Ndio nakuuliza. Ana Benta, Kiaka Ngote, hizo takataka zote nani anaweza compare na bibi yangu kwa urembo? What is it? Nani unaweza compare na bibi yangu kwa urembo? Ha? Kumbe umekuwa ukitamani bibi yangu takataka hii. You think she's cheap for money. You think ni mtu unaweza kaa hapo upe pesa kumamako. Enda ukalala na mama yako. Enda ukadinye mama yako mbwa hii malaya. Takataka. Enda ukalala na mama yako. Umbwa. Mpeane ukimwi huko. Nonsense. Enda ukalala na mama yako. Unaweza kuja kutusi bibi yangu. Tafutia dawa za ukimwi, pelekea wazazi wako nyumbani. Wapeleke Pampers, wahare huko, umbwa. Mtu anatusi aje bibi yangu? My wife has never talked to anyone. Hata I do hata pandangi guest, hakuna kitu anafanyanga. Liz does nothing. Alafu malaya wa US anakuja kuitusia bibi. Kumamako bana. Ende ukalale na bibi yako bana. Ende ukalale na mama yako. Ende ukatoe mama yako nguo ulale na yeye. Umbwa. Huyu si anapenda.
Later. Wacha.
Sasa nini kutoa live? Watu waheshimiane. Mimi as far as bibi yangu hajai tusi mtu TikTok. Nitaanika kumamaki mjinga. Bora tu bibi yangu hajai tusi mtu TikTok. Mkanyagane na mimi. Kapteni Samir, kanyagana na mimi. Taka taka kumamako wewe. Wazazi wamekonda wana hata sisi hatuna pesa lakini wazazi wangu wako na afya. Sawa? Hata mimi kwetu hakuna pesa lakini wazazi wangu wako na afya. Taka taka kumamako. Wazazi wangu wako na afya. Mamangu kwanza is a very beautiful, amenona vizuri. Hakuna shape. At 63 years old. Wako 37 lakini wanakaa ni kama wako na maumbwa. Ende wadinye huko ushago. Takataka imezoea kupewa wasichana ukimwi, inakuja kwenye address ya bibi. Inatusi bibi yangu. Bibi yangu hata is not a TikToker. Liz is not even a TikToker. Malaya ya US inakuja kunitusia bibi. Liz is not even a TikToker. Na tumefanya vizuri. I am traveling to Rongo. There's a friend of mine who is launching an hotel. One of my fellow thieves. And a launch hotel up Rongo town. So I happen to be at the forefront of the committee, so I'm attending the event. Imefanyika vizuri sana. Napita kwanza Kisii, niende nichukue kuma ya mama ya Sabiri, alafu nikuje nayo. Sawa. Napita kwanza kuchukua kuma ya mama yake, naweka kwa gari yangu, alafu sasa naenda safari zangu. Imefanyika vizuri sana. Imefanyika vizuri sana. Anatusi bibi yangu aje? Samir, naenda kupiga kuma ya mama yako picha. Naenda kupanua mama yako nipige kuma yake picha nilete hapa TikTok. Umetusi bibi yangu? Ai bwana, you will know no peace. You will know no peace. Tunaenda kufungua hoteli Rongo Town. Ambia mama yako aoshe kuma apanue. Na kuja kupiga kuma yake picha. Mtu atusi bibi yangu ajaye atakuwa TikTok. Bibi yangu hata ajai kuwa TikTok, bibi yangu ajai tusi hata mtu. Captain Samir, ambia mama yako aoshe kuma yake na kuja kupiga kuma yake picha. Mwambie I am coming to Rongo Town for a launch. Rongo Town I pass Kisii na pita Keroka hivyo nikienda. Sawa. Ambia wazazi wako waoshe kuma, mama yako aoshe kuma, baba yako aoshe makende zake. I'm coming. Na wapelekea diaper kila mtu diaper tano tano at least wasihare kwa kijiji. Anatusi bibi yangu aje? Anatusi bibi yangu aje? Mbona Samir anatusi bibi yangu? Kwa nyumba ni ya matope. Mbona anatusi bibi yangu? Tulieni. Ambia mama yako aanze kuosha kuma, I'm coming. Bibi yangu is not even a TikToker. Anasema ati amelala na bibi yangu. Sijui kuma ya bibi yangu imefanya nini. Sasa we want to compare kuma ya bibi yangu na kuma ya mama yako kwa hii TikTok. Mimi niko na sudo kama 47. Tutafungua live na hizo sudo. Tunataka kucompare kuma mamako na kuma bibi yangu. Si umesema umelala, sijui umelamba kuma bibi yangu. Hapo ndo sasa tunaenda kuongania. Tulia. Imefanyika vizuri sana. Naenda Rongo. Imefanyika vizuri sana, umenitusi right on time.
Umenitusi right on time. Ile time nilikuwa nataka hata unitusi. Guys, I've never addressed this man. Siku hizi hata I might nauzanga tu manguo hapa, kila mtu anapata delivery zake, kila mtu anafanya kila kitu. All my things nafanyaga live yangu na watu wangu. And then yesterday I was offline because of my unavoidable circumstances. Venye nilitoka kuleta hizi nguo za watu, hata sija unpack, nguo zimejaa kwa gunia, hata sijatoa. I went off. Mtu hata anaweza kuwa mgonjwa. I went off. Nikaamka around 2 am. Nikapata watu 147 wameshare live. Nikashindwa kwani hii ni nini? Kwani ni bursary? Kuangalia Samira anatusi bibi yangu. It is okay. It is okay. I accept defeat. As a weak man, I have accepted defeat. Wachana wazazi. Sawa sawa. Sawa sawa. Si hata yeye aliachana na wazazi wangu. Hamtaamini. Guys, if I am a TikToker, deal with me as a TikToker. My wife has never addressed, in fact, my wife does not even know who Samir is. Hajui Samir. My wife does not even know Samir. Sawa. So the moment my Captain Samir went overboard, Captain Samir, I'm traveling to Kisii. Ambia wazazi wako waoshe vizuri sana. Sawa sawa? Yeah. Vizuri sana. Vizuri sana. Ambia wazazi mama yako aoshe kuma na kuja kupiga picha. Very fast. Very fast. Do make sure it happens as fast as you can. Very fast. I'm coming to Kisii. I'm going to Rongo. I'm passing Kisii. Location ziko hapa zote, kila kitu nimepewa jina mamako, kumamako, babako yote. Because that guys, iron sharpens iron. Ama namna gani? Ama namna gani? Ama namna gani? Ama namna gani? Bibi yangu hajaifunga, Liz hajaifungua live at sijui, I don't know. I don't even know when last was I sijui. So Liz sio mama? Is she not a woman? Is she not a woman? Kumamako. Liz sio mama? Sawa sawa. Mimi hata sijui nini naongea. Hebu acha niwache kuongea. Tutulie. Let us relax guys. Relax. Relax. That was sort of mimi guys, there is no day. There is no day nimekaa chini ati sasa naanza kutusi sijui Mama Samir, sijui nini. There is no day. There is no day. In fact, I never knew anything about the parents until TikTokers, Sabrina, Anapenta, everybody went to their homestead. Wakapata mambo is directly opposite. Okay? I was never interested even kujua kama kuna wazazi. In fact, it is long ago since me and Samir we even stopped. As in, hata kuna namba yangu. I even have Samir number here. We don't even talk. Because mimi sitakai kuona mtu ni nalamba mkundu atafikiri anataka pesa zake. As if yeye anailisha. Atafikiri anataka pesa zake. We don't even talk. Anybody mwenye kwa US mwenye tunaongea hakuna, me I don't talk to these gifters. We don't talk, I don't talk. Mtu kama we talk, let us screenshots. I don't talk to this. Mi naongea na watu wa unga, Kolo nitumie 100 na kutumia 50, nitumie 250 na kutumia 150. As in, these are the people I talk to most of my inboxes, hata kwa WhatsApp. Hao watu wa kuombaomba ndio mimi najaribu kusaidia. Mnashindwa ibaraka yote inatoka wapi? Nasaidianga hao watu most of the time. I don't talk to any gifter on TikTok. Akuja leta screenshot. I don't. The last person I talk to is my good friend Trish. And perhaps watu wenye wananunuanga manguo. I don't.
Wow.
Sawa sawa. So, mtu asikuje kuniambia sijui ni nini. Captain Samir, you have to respect my wife. Hii nayo sio tafadhali. Fanya kitu unaweza fanya kumamako. Fanya kitu unaweza fanya kumamako. Fanya kitu utafanya my friend Captain Samir. Fanya na kuambia. Fanya kitu utafanya. Baby, kuja chukue line, wacha nikutole line hapa. Nakwambia je Msenge, fanya kitu utafanya kumamako. Fanya kitu utafanya. Unafikiria utapea bibi yangu ukimwi?
Venye umepea wasichana ukimwi na unakimbia unarudi US. Taka taka ya mwanamume. Tofauti yako ya takataka hakuna.
Oh,
I'm always lucky I got the most humblest woman. Ananga haja na TikTok fame, ananga haja na nini. Hata yeye nikiingia live awacha, hakuna haja live, ingia live tu na uuze. Nikiserve chai si mnasikia kinikataza hapa. Huh? Most of the time nikiserve chai. Si huwa ananikataza? Shika uweke hapo.
Ma.
Alafu malaya ya Kisii yenye imepea iko na ukimwi inapewa wasichana wote inakuja kunitusia bibi. Malaya yenye kuna ukimwi inakuja kunitusia bibi. Kama hauheshimu wazazi wako na kama hauheshimu wasichana wengine, don't bring it to my wife. Leave my wife alone. Hivyo tu. Sina ubaya, leave my wife alone. If you don't, tutakanyagana hii TikTok vibaya sana. Vibaya sana. Sawa sawa. If you are not respecting other women, respect mine. Hivyo tu. Umezoea kutusi akina Anabenta ukanormalize. You know the problem with Samir, amenormalize matusi. Amezoea kutusi zile malaya na dinya, akanormalize matusi. So he thinks mwanamke yote ni wa kutusi. Kumamako bana, kumamako yenye meoza. Kumamako. Amezoea kutusi wanawake. Amezoea kutusi wanawake mpaka amenormalize kutusi sasa mpaka bibi za watu. Yeye anaona iko normal because TikTokers wamemwalau. TikTokers wamemwalau kutusi wanawake mpaka anaona it is normal. Kumamako, ende ukadinye mamako mbwa hii. Ende upanue kumamako lale na yeye. Takataka ya mtu. Kumamako. Na nakuja kuleta kumamako eti. We are going to compare. Silitusa kume ya bibi yangu. Na anika niko na sudo kama 200. Na afungua live na sudo moja na anika kumamako hapo na bibi yangu hapa. Tuone nani kuna kuma. Taka taka. Bibi yangu hata hajawahi ongea. Bibi yangu hata hajawahi. Hata I don't even remember last when. Alafu kumamake inakuja. Captain Samir amezoea kutusi wanawake, akaweka it is normal. Anadinya, anapenta, anatusi. Anadinya Sabrina, anatusi. Anadinya ule kia, alidinya mpaka ule ya ile. Mimi niko na mpaka evidence. Alidinya mpaka ule Lucy, you Lucy jitaka. Ile nyingine inaongea kama radio. Yote anatusi. Anadinya because of anapewa 5000, wengine wao wanapewa mpaka 2000. Anakuja kuitusia bibi. Because TikTokers wamemwallow atusi wanawake, it is normal. TikTokers mumeweka Captain Samir life nyingine yenyewe anaweza kuja hapa tusi hata mama ya mtu hapa and it is normal. Naenda Rongo Town. Okay? Naenda Rongo Town kufungua hoteli ya one of my thieves. Niko na group ya wezi, so wezi moja yetu wamefungua duka huko. Ni hoteli kubwa sana inafunguliwa. Okay? Napita kupiga kume mama yako picha hapo Kisii. Mwambie kume ya mama yako Yoshue. Tuma Dettol, najua wamekonda lakini ni sawa, nitafocus na penye kuna nyama kidogo. Ambie kumamako yanikwe vizuri. Nakuja. Sawa? Nakuja. Ambie kumamako Yoshue vizuri nakuja. Nakuja kuipiga picha Kisii. Nimetumiwa location kila kitu yote, location kumamako venye nakaa, jina ya mamako, jina ya babako, I'm coming to Kisii. Si umetusi bibi yangu? Sawa. Sawa. Hivyo tu. Hiyo ni ujinga bana. Hiyo ni ujinga. Mimi sijawahi address hata Samir. Mimi nasemanga Samira. In fact, most of the time I talk about Anabenta in my life because Anna is my friend. Na Anna hajai ni block. We've been talking to Anabenta most because Anna anajuanga hizo ni content na hizo ni TikTok ni kawaida kuongelelewa. That is why Anabenta hajawahi ni block. So huyu naye anakuja kuguza bibi yangu. Liz hajai fungua live. Liz hajui Captain Samir. Liz TikTok mgani anajua Liz hakuna. Mimi Nyakwar Janeko. Na wale walikuja nikishikwa na mali safi labda. So he has normalized kutusi wanawake TikTok. Mpaka sasa naona kutusi bibi yangu is normal. Mwah. No problem. No problem. Okay? Yeah, I'm happy.
I'm happy. Wacha sasa tuone venye kutaenda. Sina ubaya guys. Siku nataka nifungue live, ni venye nimepoeka sana. Liza hajai chokoza mtu. Mimi ndio Collins Omondi. I'm the headmaster on this platform. I'm the headmaster. Deal na mimi kama headmaster. Matusi yote leta kwangu. Mchongwana yote leta kwangu. I am the headmaster on this platform. Any bad news leta kwangu. Lakini ikifika pahali pa kuguza bibi yangu mwenye hata yuko TikTok, you think my wife begs on TikTok. Anaomba panga hapo TikTok kama zile malayo na dinya. Ha? Zile malayo na pea ukimwi. Unafikiria naomba hapa TikTok kama malayo na pea ukimwi? Kumamako bana. Kumamako. Enda ukalale na mama yako. Umbwa. Huyu amezoea kutusi wanawake ka normal. Everything is normal on this platform. I can normalize everything. I was not live yesterday, guys. I was not live yesterday. I was not even... Watu walinitafuta hundreds of people. Simu ni mpaka ikafika pale simu ikazi. Because guys, saa zingine mtu ako na personal time. It doesn't matter whether you are a businessman or not. There is a personal time. Hata nilikuwa nimeweka WhatsApp status. I'll be offline for exactly 7 hours.
Oh.
Nilikuwa na mkutano ya wezi. Nilikuwa na mkutano ya wezi. Nikakuja usiku wa manane. I was offline, totally offline. Penye nilienda simu naacha kwa gate. Where I went, simu unawacha kwa gate. For the 7 hours and 11 minutes, niliwacha simu kwa gate. Sasa ndio niendeshe gari kutoka huko mpaka hapa another 4 hours. Nikafika hapa saa 8 ya usiku. Napata kumamake imetusi bibi yangu. I'm like, where have I even talked about Samir? Kama unatamani bibi yangu, be a good man. Utapata wanawake kama bibi yangu. Sawa, be a good man. Just be a good man. Sawa? Yeah. Be a good man. Utapata bibi yangu. Sawa? Be a good man. Na ukuwe mwizi kama mimi, uache umalaya na Illuminati. Wacha kutoa wasichana watoto wao kafara. Nyaboke mtoto wake huyu anaitwa Mary what? Mary Kemunto. Mtoto wake si ulitoa? Ukanyonya damu ukaenda ukatajirika nayo. Nani ajui? Ha? Wewe Samir wewe. Cheza. Watu lehaya nao gari si wanakutafuta mpaka leo. Ulirudisha gari ari kama umeharibu gari. Ukawadanganya unakuja asubuhi au kuenda? Au kuenda? Si unakutafuta mpaka saa hii. Kazi ni kufanya money rituals. Na pesa yenye uko nayo ni ya ku. That is why guys, let me tell you. Ukiona mwanaume anajifanya na pesa online, huyu mwanaume hana pesa.
Zile bag ziko.
Ukiona mwanaume anajifanya ati ako na pesa, this is get it from me. Ukiona mwanaume anajifanya na pesa online, huyu mtu hana pesa. Ngano uonge pesa completely. Uonge go kabisa. Unataka pesa ngapi? Kuna 200 hapa. Huyu mtu hana pesa hata kidogo. Ukiona mwanaume anajifanya na pesa online, kata mana shilingi achele Mungu hivyo. Kata mana shilingi kama hii. Hana. Those who have money, I know thousands of friends on this platform. Wako, hata wengine wako level 0. Some of them are even level, wachana hawa level 45 za for views. Hawa. I know so many of my friends here. Wako na pesa kuruka. Na hawajui hata hawajai panda hata guest. Hata nikipandisha hapa hawezi panda. Si mnaonanga venye wana vingi hapa. Hawezi panda, kolo achana nayo niko sawa.
No.
Lakini maumbo hizi za kijiji, hizi zenye zimeenda US juzi kufiriwa mkundu. Hata pay, you know, pay, you know they are going to who 1,100 kwenda Dubai nani ana? Umejua guys, people think going to Dubai is expensive. 1,100 kwenda Dubai nani ana hapa comment section? People think going to Dubai is now an achievement. Going to Dubai is 100,000. 100,000. 3 nights, 3 days. Is it 2 nights, 2 nights, 2 days? 100,000 peke yake. Hata kuna msichana hapa Saudi Arabia analipwa 99,450. Alikuja hapa akasema alitumia mpaka venye analipwa. Kuna msichana hapa pesa yako ya kwenda Dubai anafanya kazi tu mwezi mmoja na ako Gulf. So usione watu mwajinga comment section hapa. These ladies are making a lot of money. Umezoea malaya za Kenya zenye unadinya alafu unatupa unatusi. Dinya. Kuna wasichana hapa kwao wako normal lakini wako na pesa. Kuna watu hapa wako na pesa na hawaongei. Kuna mtu alipo 1.5 million. Nilikuwa na nani huko? Oh, ni mwizi mzangu huko. Mmoja wao anafanya nini? One of my friends is a thief. Anafanya huko Australia. Aliambia analipa 2.5 million per month. He's working with the Australian government. Alafu kuna Samir. Samir alikuja Kenya na kitu kama 1 million. Akaona aende Dubai, ahire V8 15,000 per day for 2 weeks. Club anaenda to 40,000, 50,000, 40,000. Alisota akakopa pesa. Alisota akakopa 150,000 kwa Ken. Alisota. Kuna watu hata hapa ukipea 50,000 per day haiwezi watashia mahitaji zao. Wewe unarenga hapo kuna pesa kumamako. Kumamako. Guys, kuenda Dubai is not expensive. I can even take my family to Dubai without support ya mtu. I work hard, I hustle, mimi ni mwizi. Naiba huku left, right and center. Okay? Nikiamua ni save hata 2 weeks kupeleka Liz na Howie out. Inaweza ni shida. 1,100 nyalo tama. Nafaa kusimamisha ile ujenzi kwanza niende Qatar, niende Dubai. I swear. Niende Dubai. Nionyeshe Captain Samir kuenda Dubai si ati uko na pesa. Si ati uko na pesa. In fact, sasa imepungua mpaka niliona ofa nyingine ya 75,000 2 days 2 nights. 75,000. Kuenda kukimbia kwa mchanga tu weird. Si nipande ndege niende nisalimie wazazi wangu. Ni haya hata ndege mzima. Flying helicopter is how many hours? Ni how much kwa hire helicopter 2 hours? Nafaa kusimamisha ile ujenzi niende Qatar, niende Dubai, nionyeshe Captain Samir kuna venye yako. People are outside here doing a lot of with money, investing money. Wewe uko kwa TikTok showing Captain Samir hakuna pesa uko nayo. Get it from a poor man's mentality. Hakuna pesa uko nayo. Hakuna pesa Captain Samir uko nayo kuanzia leo. Hakuna hata anapenda asset zake ni pesa mingi kuliko pesa yenye uko nayo accumulatively. Hiyo jamaa be, hakuna pesa uko nayo. Hakuna pesa uko nayo. You're busy on TikTok. Hey, see what? Hey, I'm going to Dubai. I'm coming back. We are going to Mombasa. We are going to Nakuru. My friend, how much is going to Mombasa? Even the most expensive flight in Kenya. How much is flying to Mombasa? Respect my wife. Sawa? Yeah. Bibi yangu ni msichana mdogo na hana maneno kwa mamako. Sawa? Enda uoche kuma mamako kwanza na wape diaper wahari naye polepole. Taka taka. Chukua malaya zingine ulale lale na wao. Sikuje kuniambia hapa. Your fellows have money. Your fellows have money. Kwa hapa comment section kuna mtu ananiwacha hapa kuna pesa kuruka. Na huwezi jua. Kuna mtu ako na pesa na huwezi jua. Wewe uko hapo na pocket money. Zinaitwa zile pocket money za kupewa wanafunzi waende high school. You know, guys, I don't know because me sijai tap tap. I tap tap once in a year. Juu mimi sinanga marafiki. I don't even post people. I don't even hata live yangu sijai pandisha mtu. When last day up people on my guest kupiga story hakuna. I don't up people here. Here I'm always one man hivi doing my things, nafunga live, selling my clothes, nafunga live, kuuza hizi jezi, nafunga live. Hakuna kinafanyanga. I don't even up people here. Alafu gasia kumama yake inakuja kuitusia bibi. Samir, tuende nalo. Sawa? Yeah. Fungua live utusie bibi. Nitafungua live nikiwa na kuma mama yako kwa mkono hivi nimebeba.